Unaangalia Bongo Kiki Media kwa habari kemkem za kimichezo, burudani, siasa pamoja na biashara pamoja na mambo ya kijamii. Ndiyo, ni Bongo Kiki Media la Bongo Kiki Media. Endelea kusubscribe katika Bongo Kiki Media Live.
Kwanza tupo tayari, tumefanya mazoezi toka tulivyofika hapa, maendeleo yetu ya mazoezi ni mazuri. Niseme tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Tunachokiomba kikubwa kwa Tanzania wenzetu, mashabiki wetu wa Simba waweze kutuombea ili tuweze kufanya vizuri hapo kesho. Tunaamini kesho tunaenda kukutana na mchezo uliokuwa mgumu. Tunaheshimu wapinzani, ni timu nzuri, ni timu kubwa, ina uzoefu pia katika mashindano, lakini sisi bado tunaamini upande wetu kuwa tupo tayari kuweza kuipambania timu yetu na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Bongo Kiki Media popote pale ulipo, na ni kwa mara nyingine tena tunaonana katika kujuzana na kupashana habari na dondoo za hapa na pale kuhusiana na mambo mbalimbali yanayojiri hapa nchini na nje ya nchi. Basi katika meza yangu asubuhi hii au muda huu naweza nikasema kwamba tunaongelea mechi kati ya Simba na Kaizer Chiefs ya kule Afrika Kusini ambayo inatarajiwa kufanyika mida ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Soccer City, dimba ambalo lina historia kubwa barani Afrika kwa kuweza kutumika katika fainali ya kombe la dunia mnamo mwaka 2010. Okay. Basi ni shangwe na nderemo pale Johannesburg kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa na hamu sana kuiona timu yao na wakaenda kuisapoti katika mazoezi, wakapiga picha, wakafanya kila kitu ili mradi tu kutia morali katika timu, na hata benchi la ufundi pia na walionekana wana furaha kwa sababu wamepata sapoti kubwa ambayo hawakuweza kuitegemea. Wakati huo huo, wachezaji nao wameonekana wakifanya mazoezi kwa bidii katika siku zote ambazo wamefika South Africa na katika jiji la Johannesburg. Yes, sambamba na hilo basi, ukiangalia matokeo ya timu zote mbili, timu ya soka ya Kaizer Chiefs katika mashindano haya wameonekana sio wabaya sana, wameonekana wakipambana licha ya kukutana na hali ambayo sio nzuri katika mwenendo wa ligi yao ya ndani, ukizingatia saizi wako katika nafasi ya 9 ama ya 8 katika msimamo. Ina maana kwamba timu yao haina na mwendelezo mzuri katika mashindano yao ya ndani, hivyo inapelekea timu hiyo kuwa na mashaka mashaka kuhusiana na mashindano haya kama watafika mbali, endapo kama Simba watakuwa wako vizuri. Kwa upande wa Simba nao wanaonekana wameimarika sana kwa sababu kwanza wanaongoza ligi nyumbani bila kupoteza mechi muda mrefu toka walipokuwa wamejiunga na kocha huyu mpya ambaye ni Mr. Gomez, ambaye anaonekana kufanya vizuri hadi hivi sasa licha ya kupoteza game moja kule nchini Misri dhidi ya Al Ahly katika mchezo ambao Simba ilifungwa goli 1-0 katika mchezo mgumu sana, lakini hata hivyo haijulikani itakuwa vipi katika mchezo ambao leo inakutana na Kaizer Chiefs ambao mashabiki wake wanaongea sana sana sana, ukizingatia kwamba wana hamu sana kucheza na Simba, kwani walianza kupeana maneno huko kwenye mitandao ya Facebook na Twitter wapi kwamba Simba ni kama chakula chipsi tu kwao. Hata hivyo mashabiki wa Simba hawakuwa nyuma kujibu mashambulizi na kusema kwamba Simba huwa haachi kitu, na endapo hilo pambano litakapokuwa limerudiwa katika uwanja wa Mkapa, ni dhahiri shahiri kwamba lazima atakufa mtu. Na ukiangalia Simba ina wachezaji wakali ambao pia wako kwenye top 10 au top 5 ya wafungaji bora, wanaongoza katika hatua hii ya makundi ambayo ni kuna Luis Miquissone, kina Mugaluto na magoli zaidi ya mawili. Yes, ukizingatia kwamba washaingiza wachezaji bora kwenye vikosi vya bora vya wiki ambapo michezo hii ikiwa kinafanyika mara kwa mara. Naam, ukiangalia pia Miquissone, ukimwacha Miquissone kuna Chama, kuna soft ball touch wanamuita wenyewe Rally Bwalya na kadhalika. Golini kuna Aishi Manula, katikati kuna mkata umeme wanamuita Tadei Lwanga, Pengine leo anaweza kaanza pia na Jonas Mkude mwenye Simba yake, au huku pembeni mashavu ya kushoto na kulia, huwezi ukasahau vijana wawili wenye kazi kweli kweli ambao wanamwaga maji muda mwingi. Kwa hivyo basi tutarajie mengi sana sana katika safu ya ushambuliaji wa Simba pamoja na kiungo pamoja na golikipa. Kila mahali Simba wanaonekana wamejidhatiti safari hii, wameimarika sana na kuonekana ni moja ya klabu tishio, kwani imekuwa ikitajwa sana kipindi hiki katika mashindano haya ya vilabu bingwa barani Afrika. Kwa hivyo basi tutarajie makubwa kwa wale wapenzi wa Simba. Wapenzi wa Simba tunaomba waendelee kuiombea timu yao ili iweze kufanya vizuri katika mashindano haya, na huenda safari hii Simba wakainyanyua Tanzania endapo wakapita katika hatua hii, na inaonekana ni rahisi kwa sababu wameanzia ugenini. Hivyo basi tunawaomba mashabiki, wadau, wote wale hata wapinzani pia waiombee Simba ili iweze kufika mbali, ili waweze na wao kupata nafasi ya kuweza kuwakilisha nchi katika mashindano yajayo ya vilabu bingwa barani Afrika, ambayo sasa Simba itaongeza nafasi kwa Tanzania na zitakuwa nafasi 4 za ushiriki wa kimataifa katika ngazi ya vilabu. Hivyo basi
Unaangalia Bongo Kiki Media kwa habari kemkem za kimichezo, burudani, siasa pamoja na biashara pamoja na mambo ya kijamii. Ndiyo ni Bongo Kiki Media la Bongo Kiki Media. Endelea kusubscribe katika Bongo Kiki Media Live.